Ndiye anafuata ng'ombe wakati inazikwa, si ndio? Waluhya tumeamua, tujaamua. Wakati huu ni nafasi yetu. Jamii namba 2 kwa idadi ya watu, lazima tupewe nafasi ya kuongoza taifa la Kenya. Gen Z muko? Gen Z muko? Kati ya Oburu na Sifuna ni nani Gen Z? Ni nani Gen Z? Mutapiga kura? Mutapiga kura? Kuna wale ambao wanasema eti tutapiga kura alafu wataiba kura. Hawa jamaa waje niwapatie taarifa ya habari. Sisi wenyewe tutachunga kura, si ndio? Tunapiga kura na kuchunga kura, ama namna gani? Na kura yetu inahesabiwa kwa polling station. Mambo ya Bomas hatutaki. Tunamalizania wapi? Tunamalizania wapi? La mwisho, hawa jamaa wameweka pesa mingi sana, pesa ya kuja kununua sisi. Tunasema wakileta pesa mkule pesa, si ndio? Watu wetu msiwache pesa, mkule pesa, si ndio? Lakini wakati wa kupiga kura mfanye vile Ol Kalou walifanya, mfanye vile Kabuchai walifanya, si ndio? Nikisema harambee, sema one time mpaka Ruto asikie, hajasikia. Harambee, harambee, harambee! Jamii ambayo inaitwa ni mawatchman, ni mayaya, watu wa kuchimba makaburi. Tumepata nafasi ya kujikomboa, si ndio? Nafasi ya kurudisha heshima yetu, si ndio? Nafasi ya kukomboa taifa la Kenya, maana ukikomboa Mluhya umekomboa Kenya, ama namna gani? Harambee! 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 Mimi nataka tupige tawe, tawe moja ya kimataifa, si ndio? Mpaka hawa jamaa wasikie, ama namna gani? Haya, wacha tufunge. Funga, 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 funga. Hata huko nyuma funga, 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 funga. Funga, muko chonjo. Muko chonjo. Umaskini, ukabila, mapendeleo, Oparanya, Ford Kenya, Wetangula, UDA, Ruto, Ruto, ODM, ODM, Oburu, Oburu, bloody fucking.
Haya, asante sana Shinyalu oye! Tunaendelea mzuri, si ndio? Mnajua tuko na marafiki wengi. Nataka nimkaribishe sasa seneta wa Vihiga Mheshimiwa Godfrey Osotsi, na yeye awasalimie, alafu atuletee seneta wa Kisii na wabunge wengine wote ambao tumetembea nao. Asante sana.
Haya, watu wa Shinyalu waisuka, harambee, harambee! Mimi ndio Osotsi, seneta wa Vihiga na incoming governor wa Vihiga. Watu wa Shinyalu, nataka munisikize kabisa. Sisi na Mheshimiwa Sifuna tumedhulumiwa sana ndani ya ile kitu inaitwa ODM. Muliona walivurusha Sifuna, wakavurusha mimi, alafu nikakuwa nimeenda Kisumu kukula huko, wakanitumia majambazi. Si muliona niliwacha damu yangu huko? Sasa sisi tumesema hiyo kitu ambayo inaitwa ODM, tumesema ta, tunashika barabara tunaenda mbele. Lakini vile Mheshimiwa Sifuna alisema, tuna mzee wetu hapa ambaye tunamheshimu, ambaye ni kama baba yetu. Wakati sisi Waluhya tunatabika matabiko, tunarudisha tena kwa mdomo. Sisi tulitabika ODM, lakini mzee Oparanya, wewe unakuja unatuambia ati sasa ile chama ambayo ilidhulumu Sifuna, ilidhulumu Osotsi, ati turudi huko. Mtarudi huko? Mtarudi huko? Mheshimiwa Oparanya, mimi nakuheshimu, lakini wewe uko na akili mingi, huwezi ukadanganywa na mkora mwingine ambaye aliiba pesa za agent anaitwa Junet Mohamed. Ati sasa yeye anakuja kudanganya Oparanya Ati yeye atakuwa deputy president. Akifika Nairobi, huyo mkora anaitwa Junet anasema deputy president atakuwa Joho. Akifika kule Ikulu anasema deputy president atakuwa Oburu. Waluhya sisi hatutaki deputy president, sisi tunataka raha, sisi tunataka raha. Ya pili, William Ruto ametuonyesha madharau. Alikaa kwa meza moja na wazee wetu wawili, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi, wakaandikishana mkataba kwamba akikuwa rais atapatia Waluhya kilomita 1000 ya barabara. Amewapatia. Akasema kwamba 30% ya serikali itakuwa watu Waluhya, mumeingia na 30%. Akasema kwamba atajenga viwanda 5 hapa Western. Badala ya kujenga viwanda amenyakua Mumias Sugar, amenyakua Nzoia, amenyakua Pan Paper, amenyakua Busia Sugar. Huyo ni muongo, si muongo? Si muongo? Ya pili, hapa Shinyalu amezindua miradi ya barabara hapa. Hii barabara ya kutoka hapa kwenda Estri mpaka Kakamega, hii tunaenda kutumia. Ni mbaya ama ni mzuri? Ni mbaya ama ni mzuri? Barabara ya kwenda Chepsonoi si alizindua? Ametengeneza? Muongo si muongo? Kwa hivyo sisi hatutaki kudanganywa tena. Sisi tunasimama imara na kijana wetu Edwin Watenya Sifuna. Ya mwisho, alisema wakati tulianza hii safari kule Busia ati Sifuna ni moto ya gazeti, itaisha. Hiyo moto ya gazeti imeenda kwa kaunti 17, na kwa hizo kaunti 17 watu wanasema wanataka Sifuna. Sasa saa hizi William Ruto amebabaika, anatuma watu wetu hapa na pesa kwa magunia, ati anasema empowerment. Empowerment is stupid. Empowerment is stupid. Anakalisha wamama kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu wanabeba hiyo pesa na ndege wanaenda. Wanapatia nyinyi 200. Mimi nataka kuelimisha Waluhya, hawa watu wakikuja na hiyo upuzi ya empowerment wasitoke hapo kabla hawajawapatia kila mtu 1000, kabla hawajawapatia mtungi ya gas, kabla hawajawapatia viatu, kabla hawajapatia meli, kabla hawajapatia hiyo vitu yote. Sisi mkipata hiyo pesa mnakula, alafu ingine inabaki mnatumia Sifuna kwa paybill. Wangapi wanatuma kwa paybill? Wangapi wanatuma kwa paybill? Sasa wacha nimuite kijana wenyu ambaye amesimama imara na Sifuna, Daktari Brian Lishenga.
Haya, haya, Shinyalu oye! Shinyalu oye! Ati mnasema nyinyi ni nani? Mubolanga munyi ni bina. Mheshimiwa Rais Sifuna, hapa ni nyumbani kwa kina Lishenga. Nikiwa hapa Shinyalu niko na ndugu zangu, baba zangu na dada zangu. Nataka kukuambia Mheshimiwa Sifuna, wewe tulisoma na wewe Kakamega Township. Wakati nilikuwa class 4, wewe ukikuwa class 3, tumesoma pamoja. Tukatoka township tukaenda na wewe Musingu High School. Nataka nikuambie kitu kimoja Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukupatia ruhusa utoke Kakamega uende Garissa uombe kura. Nataka Mheshimiwa Sifuna aachie Daktari Lishenga mambo ya Kakamega. Kuna watu hapa Kakamega mimi nataka kutoa onyo kwao. Khuli nende mwami alangwangwa Fred Ikana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wewe Fred Ikana, nataka niseme, si ndio? Wewe Fred Ikana, mimi nikikuwa form 4 Musingu High School, wewe ulikuwa mono wangu form 1. Nataka nikupatie onyo, hautatoa pesa za Ruto na Farouk Sugoi ukuje kununua hapa vijana wetu. Sawa sawa. Mtu wa pili ambaye nataka kutoa onyo kwake ni jamaa fulani anatoka Chepsaita, anaitwa Farouk Kibet. Niseme nisiseme?
Nitoboe nisitoboe? Wewe Farouk Kibet umeambia ndugu zetu wa Kabras ati wewe utaoa bibi zote wa Kabras uzae watoto wa Nandi. Mimi nataka kuambia Faruk, mimi nikipatana na wewe hapa Shinyalu na kushewa habari na kabisa. Na nataka niambie ndugu zetu wa Isukha, Faruk akikuja hapa na hiyo pesa ya wizi, mumesikia vile rais amesema, si ndio? Akileta 200 tunaitisha 500, si ndio? Akileta 500 tunaitisha mattress, si ndio? Lakini ile kitu Rais Sifuna alisahau, nataka akishawapatia hizo vitu zote awapatie meli ndala kwa nyakora musyuko hiyo ndio oromolokose Shinyalu oye! Kwa hivyo mimi nataka kuomba namna hii, najua wabunge wote wa Kakamega wamenunuliwa. Hamala amenunuliwa, Ikana amenunuliwa, Shinari amenunuliwa, niseme nisiseme? Aseka amenunuliwa, si ndio? Lakini mimi nataka kuhakikishia Sifuna kama ndugu yangu ambaye tulisoma na yeye, hata wakuache wote, mimi na Dr. Khalwale tutasimama pamoja na wewe. Hata watoroke wote, mimi na Komando George Natembeya na huyu senator incoming governor wa Vihiga, sisi tutashikilia mkoa wa Magharibi, si ndio? Shinyalu oye! Tunaachilia Sifuna aende Garissa, tunaachilia Sifuna aende Meru, tunaachilia Sifuna aende Wajir, na hao wakora wa hapa nyumbani waambie kiboko yao ni Daktari Brian Lishenga, nitawafanya ile kitu, si ndio? Waluya Mirembe. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa hapa niko na baba yangu Lisamula Mulolari Samula, si ndio? Baba yangu Lisamula, niko na ndugu yangu haya Shinyalu oye oye, niko na ndugu yangu Isai, si ndio? Mnaona Isai, mnaona Isai. Niko na ndugu yangu Mheshimiwa Kizito. Ningependa kuwapatia nafasi waongee na watu wa Shinyalu, nikianza na Mheshimiwa Isai.
Mirembe, mirembe, mirembe hande bandu bange mao, mulisema tulete Sifuna, tumeleta tujaleta. Mlisema tulete Osotsi, tumeleta tujaleta. Mlisema tulete Wamboka, tumeleta tujaleta. Na Khalwale je? Na Lishenga je? Tuko hapa kusema hivi, nina mashtaka kutoka kwa watu wa Shinyalu, wameshtaki watu wa Kenya Kwanza. Wao wanakuja hapa wanachanga bilioni 12, jioni wanapotea nazo. Siku ingine walileta kahawa hizo zote serikali ilipeana, wakapeleka Lugari kupanda huko. Mtakubali hiyo tena? Mtakubali? Sisi hapa Shinyalu tukiwa wagonjwa huwa kama jamii tunakuja tunafanya harambee, tunapeleka mgonjwa hospitalini. Hatujui mambo ya SHA. Hatunajua kweli kuna SHA, kuna SHA inatumika. Asante. Lingine la mwisho, Your Excellency, msitu wetu unamalizwa huko na katikati, watu wanakata mbao huko katikati wanapeleka Nairobi. Tafadhali 2027 tusaidie na hiyo. Niko
Hapa huko Nairobi tunaangusha Billy Selachi, alichapa Sifuna mawe pale Kawangware. Asanteni, Mungu awabariki.
Ngoja kidogo ya aende. Yes, harambee. Mimi jina langu naitwa Kenneth Wepo, mimi natoka Isukha East, nimesimama useneta. Nataka kuambia Sifuna hivi, njia ya ileo imeharibika sana.
Harambee. Mimi naitwa Eric Nahurenya, seneta mtarajiwa Bungoma. Asanteni sana.
Shinyalu harambee!
Mimi ndio Andati, natafuta kiti ya Woman Rep Kakamega County. Hii mambo. Harambee! Mimi naitwa Shia Isie Hatuchi, Kakamega County Woman Representative 2027.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Kaira na Basenge, wakili. Mimi ni mzaliwa wa Matungu, nimesimama kiti ya Senate. Waluhya tumeamua raundini Sifuna. Tupigie Sifuna kura. Asanteni. Harambee! Watu wa Shinyalu harambee! Naitwa Sifuna Brian Mangale, nasimama MCA Isukha North.
Vijana fire! Vijana fire! Vijana ria! Kwa majina ni Rashid Mtichi, nimetoka kule Nairobi, natafuta kiti ya MCA pale Mumias East, Lushea Lubinu. Mimi ni kijana ya wakili Kaira na Basenge. Asanteni sana.
Kusema ya kwamba nasimama kiti ya Shinyalu na tutafanya nomination, tutagangana mkuje tuonane moto kwa Shinyalu si ya mtu mmoja.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Simon Mbuka kutoka Khwisero Kisa East MCA. Vijana team. Kwa majina ni Kevin Mandela, naomba kiti ya ubunge pale Khwisero.
Asante sana.
Halo, halo.
Alex Owino na Mamali Ward 2027.
Halo. Shinyalu mupo?
Haya bandu bishinyalu milembe.
Shinyalu mupo? Nataka kuona kidole ya kijana wetu Sifuna kama president.
Bananga Engineer Caleb MCA 2027 Isukha Central.
Haya, tuweke vidole juu, kidole, kidole, kidole.
Bas, watu wa Shinyalu, hamjambo wote, harambee!
Kama wamama tunasema huyu mtoto tulimzaa anatosha, na kwa hivyo 2027 tumpatie president, si ndio?
Mimi ndo Modi, Kevin Mkaisi Modi. Nataka niseme hivi, natafuta kiti cha ubunge hapa Shinyalu.
Si ametosha? Sifuna ametosha?
Bana Beru na nyakuchende nende Sifuna Edwin Watenya kuli
President wetu, sawa sawa.
Haya, Shinyalu, nataka tukaribishe kiboko ya Wetangula, Mheshimiwa Jack Wamboka Wanami.
president wi Kenya, si ndio? Watu wa Shinyalu, watu wa Shinyalu, Omwami Lishenga.
Lero, lero, lero.
Haya, wapi pie walisamula mundu ilisamula.
Watu wa Shinyalu hamjambo? Watu wa Shinyalu hamjambo?
Hebu nipatie kwa mkono.
Hebu nipatie one term ya Ruto kwenda nyumbani, one term, one term, one term.
Harambee! Harambee!
Shinyalu nyinyi ni nani?
Mimi naitwa Wycliffe Wafula Wangamati, nimekuwa gavana Bungoma County.
Nyinyi ni nani watu wa Shinyalu? Nyinyi ni nani?
Nimekuja hapa kuwauliza watu wa Shinyalu, watu wa Kakamega, siasa ya Western inaanzianga hapa Kakamega.
Mimi niko na mambo machache sana. Ruto amedharau Waluhya sana, lakini Ruto anasahau 202 kulikuwa na wakati kama huu ambao Waluhya walikuwa wameamua kwenda njia moja.
Tumekuwa Busia, wamesema Sifuna. Tumekuwa Trans Nzoia, wamesema Sifuna. Tumekuwa Bungoma, wamesema Sifuna. Tumekuwa Vihiga, wamesema Sifuna. Na hapa Shinyalu je?
Waluhya nataka nimuite nimwambie ile hasira mlikuwa nayo 202, Musalia Mudavadi akaenda nyumbani.
Hapa Shinyalu je? Mtatembea na yeye? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Waluhya nataka nimkumbushe wakati Vice President huko Busia anaitwa Moody Awori alikuwa na kiburi, Waluhya wakasema enda wapi?
Aya, Mheshimiwa nami.
Nyumbani. Waluhya tafadhali, 2027 tumedharauliwa ya kutosha. Wanasema Sifuna hana pesa, wanasema Sifuna hana nyumba, wanasema Mluhya hawezi ongoza, ni Ruto tu anaweza tununua.
Halo, halo. Halo, halo.
Waluhya nataka mkuwe na hasira 2027, Waluhya mkuwe na hasira, tuonyeshe Ruto akiwa na pesa yake akae kwao.
Halo, halo. Mulashano shimushia. Mulashano shimushia. Isamula, samula, samule.
Sisi Waluhya tuko kwetu na mabibi wetu, tunafanya mabibi wetu waachane na sisi.
Isamula, samula, samule. Sifuna, samula, samule.
Bwana Yesu msima, nataka tupatie Edwin Sifuna kwa rais wa Kenya, na kwa niaba ya Linda Mwananchi sisi tunasema wale wanataka tuongee nao ni baadaye, wale wanataka tufanye coalition nao ni baadaye.
Sifuna, samula, samule. Basi mimi nasema ya kwamba Your Excellency, Your Excellency Edwin Sifuna, hapa ndio Shinyalu, na wewe umekaribishwa hapa.
Kila mtu sasa ajenge chama yake. Sisi tunaunda chama ya Linda Mwananchi, na ndio tunaomba mkipatia Sifuna urais, akifika Nairobi, Ruto atakuwa na magavana wake.
Hapa unatoka na baraka zako zote, unatoka na baraka za kipekee.
Sifuna pia akuwa na gavana wa Kakamega ambaye ni Dr.
Wakati huu ni wakati wetu na Mungu hako na sisi kuja kuwa wewe.
Boni Khalwale. Wakati Sifuna anafika Nairobi State House, Ruto atakuwa na wabunge.
Ukiwa umefika hapa Shinyalu, Kenya iko kwa mikono yako.
Tunamuomba watu wa Shinyalu, mbunge wa Shinyalu hapa kwa heshima ya Mluhya, mbunge wa Shinyalu hapa wa Shinyalu akuwe Mluhya.
Sisi tunaomba wewe utusaidie na elimu ya watoto wetu. This is the only tarmac in Shinyalu.
Tunamwomba msimame na Sifuna akuwe mbunge wa Sifuna.
Hii tarmac from Kaeka up to where you are. It's the only tarmac since independence.
Seneta wetu hapa tunamuomba kwa unyenyekevu, mtupatie kijana, kijana ambaye amesoma, kijana ambaye
Na hiyo tarmac mtu ameweka ni Isama ya nami. Naomba ukuje utuwekee hii tarmac.
mpaka Chepsonoi, mpaka Kakamega, mpaka kambi wa Mwanza.
Daktari, kijana ambaye ataingia seneti aseme maneno, anaitwa Dr. Brian Lishenga.
Mimi sitaki kuchosha wewe.
Hebu nione one time, one time, one time, one time, one time.
Tumekubaliana hapo Shinyalu, hakuna kura hapa Shinyalu itaenda kwa mtu mwingine.
Mwisho, mwisho, Waluhya, Ruto ametusukuma, ametufikisha kwa ukuta.
Kura ya Shinyalu yote inaenda kwako wewe Sifuna.
Sasa ametuingiza kidole hapa kwa mapua, anasema kura yetu atanunua, na akikosa kununua ataiba.
Yule ambaye hatapiga wewe kura hatapiga kura hata kidogo, na hatupigi mtu mwingine kura, tunapigia Sifuna na Lisamula Asamule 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 Asamule.
Nataka nimwambie, ukipiga kura usitoke polling station. Ukipiga kura ngoja hesabiwe polling station.
Ulechana washimusha, ulechana washimusha.
Tukitoka polling station tuende constituency, tukitoka constituency muone safari ya kutembea
Mubarikiwe sana, mubarikiwe.
Watu wa TV wanasema wajaona Sifuna, weka mkono wa Sifuna juu, weka mkono wa Sifuna juu.
mpaka Nairobi State House. Tunaenda kungojea Sifuna kuapishwa wapi? State House. Niko hapa na daktari ndugu yangu anaitwa Dr.
Harambee! Harambee!
Oundo kutoka Busia.
Mimi ndio Butichi, hawa ni wageni. Mheshimiwa Sifuna anaenda mbali, mimi sijawahi shindwa kura.
Shinyalu oye! Oye!
Sifuna, mimi ndio soja wako hapa na natafuta kiti cha useneta.
Pokea salamu kutoka Busia. Mimi naitwa Dr. Jambo Undo, mbunge wa Funyula, nimetoka Busia kuja hapa kueleza watu wa Mulembe Nation kwa sisi watu wa Busia
Nikisema Sifuna, sema Butichi. Sifuna! Sifuna! Khalwale! Asanteni, Mungu awabariki.
Naomba tu Adrian, Adrian, naomba tu introduction only, Your Excellency.
tumeamua na kauli moja, tutaunga kijana wetu Edwin Watenya Sifuna.
Only introduction.
Na nyinyi watu wa Shinyalu mnasemaje?
Harambee! Harambee!
Nyinyi watu wa Shinyalu mnasemaje?
Mimi ni nani? Mimi pia ni Sifuna.
Nataka kuomba mzee wetu Oparanya.
Nataka kusema kwa ufupi sana, tangu nizaliwe sijaona mwanasiasa aliyependwa kama Sifuna.
Oparanya alikuwa ameahidiwa kupewa kiti ya finance minister kura ilipokuwa inaisha chini ya Azimio.
Kenya yote, ulimwengu yote. Watu wa Shinyalu tumsaidie apate kura.
Walipoenda kutengeneza serikali ya broad based government, wakamjenga wakampatia kitu ambacho hakina maana kwetu na kwake.
Asanteni sana.
Sasa tunaambia saa hizi wanakudanganya, wanakutumia vibaya kuharibia ndugu yetu Edwin Sifuna. Harambee! Asanteni sana.
Aya.
Sasa tuko na wenzetu hapa ni Mama Kanene songa hapa.
Shinyalu, kwa heshima kubwa naomba tuondoke, lakini kuna kitu moja tu nilikuwa nimesahau. Kuna mzee wetu mmoja anaitwa Atwoli alisimama akasema siwezi kuwa rais kwa sababu sina pesa.
Shinyalu oye! Msichana wenu hapa, ninaomba kiti ya Woman Rep Kakamega County.
Nataka niwaonyeshe pesa ambayo tumechukua leo. Unajua tulianza wapi? Tulianzia wapi Khalwale? Tulianzia kule Butere.
Harambee!
Tumejaza ndoo hatujataza.
Harambee! Mimi naitwa Margaret Ndege Mama Kitambaa.
Tumekuja mpaka Isulu, tumepewa pesa ya kutembea.
Mimi ni mama Kitambaa na naomba kura ya woman representative.
Nataka nifanye hivi. Hii ni pesa ya huko Butere na Waisulu huko Ikolomani.
Hivyo pia naombea Sifuna kura ya president. Sifuna ni fire, si fire?
Nyinyi mko na kitu mnataka kunipiga?
Sifuna ni moto, si moto?
Ndoo yenu iko wapi?
Tuendelee kuchoma.
Shika hivi. Shika hii, tutaweka pale tukumbushane kwamba tuna deni ya wananchi, si ndio?
Asanteni sana.
Vananga Shamala, mimi ndio Dr.
Nataka nipeane salamu za watu kadhaa ambao tumewatuma shughuli nyingine.
Shamala, nilileta hapa Ruto kwa hii uwanja in 2022, lakini tumetoka huko, tumekuja kutangaza ya kwamba tunasonga na Sifuna.
Kwanza ni gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo, wako kule Homa Bay wanatupangia kazi, tunaingia huko tarehe 16. Wako pamoja na Mheshimiwa Babu Owino wanatupangia kazi kule, si ndio?
Nikisema Ikamba sema one time, Ikamba.
Kikosi yetu ni kubwa, tunagawana kazi. Hii ya hapa Kakamega, Khalwale na huyu jamaa anaitwa Lishenga walituambia wanaweza, wanaweza hawawezi, wanaweza hawawezi.
Harambee! Harambee! Hapa
Sasa nataka unipatie hii ndoo yenu. Leta hii ndoo, hii ni ya Shinyalu hii.
County.
Mnaona ndoo ya Shinyalu?
Jana
Ala, Shinyalu kunaendaje? Shinyalu kunaendaje? DJ, DJ, onyesha Atwoli tunaweza shinda kura na shilingi 10 za wananchi. Hatuhitaji mabilioni ya pesa bwana. Hatuhitaji mabilioni ya pesa. Twende kazi.
Asante, asante kwa pesa.
Yes,
Nyonka. Nyonka.
Harambee! Mimi naitwa Eric Nakhurenya, seneta mtarajiwa Bungoma. Asanteni sana.
Ay, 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 ay. Haki walai, ay, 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 ay. Harambee! Mheshimiwa Sifuna, hao watu wanakupenda bwana.
Ay, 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 ay. Pigie makofi kijana wenu. Pigie makofi kiongozi wetu. Pigie makofi. Pigie makofi kiongozi wetu. My brother, thank you. Thank you so much. Thank you. Ay, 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 ay. Mtachunga, Atwoli anaweza kujinyonga. Atwoli anaweza kujinyonga leo usiku.
Vijana fire! Vijana
Ay, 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 ay.
Rashid Mtichi, nimetoka kule Nairobi, natafuta kiti ya MCA pale Mumias East, Mshendu Binu.
Thank you, my brother. Thank you, thank you.
Mimi ni kijana ya wakili, kijana Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana.
Harambee! Harambee!
Step on me.
Kwa majina ni Simon Mtuka kutoka Khwisero Kisa East MCA. Vijana team. Kwa majina ni Kevin Mandela, naomba kiti ya ubunge pale Khwisero. Alex Owino na Mamari World 2027. Haya, bandu bishinyalu mirembe. Bananga Engineer Caleb MCA 2027 Isukha Central. Nyasaye abalinde.
Bas, watu wa Shinyalu, hamjambo wote, harambee! Mimi ndo Modi, Kevin Mkaisi Modi. Nataka niseme hivi, natafuta kiti cha ubunge hapa Shinyalu. Vanadaru na nakuchanene na Sifuna Edwin Watenya who represent we Kenya, si ndio? Watu wa Shinyalu oye! Watu wa Shinyalu oye! Omwami Lishenga.
Aya, wapi pia walisamula, mundu walisamula.
Hebu nipateko mkono. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Wycliffe Wafula Wangamati, nimekuwa na gavana Bungoma County. Nimekuja hapa kuwauliza watu wa Shinyalu, watu wa Kakamega, siasa ya Western inaanzianga hapa Kakamega. Tumekuwa Busia, wamesema Sifuna. Tumekuwa Trans Nzoia, wamesema Sifuna. Tumekuwa Bungoma, wamesema Sifuna. Umekuwa Vihiga, wamesema Sifuna. Na hapa Shinyalu je? Hapa Shinyalu je? Mtatembea naye? Na asanteni sana na Mungu awabariki. Mheshimiwa nami. Halo, halo. Halo, halo. Halo, halo. Ulekana shusha. Ulekana shusha. Isamula, samula, samule. Isamula, samula, samule. Sifuna, samula, samule. Sifuna, samula, samule. Bas, mimi nasema ya kwamba Your Excellency, Your Excellency Edwin Sifuna, hapa ndio Shinyalu, na wewe umekaribishwa hapa. Hapo unatoka na baraka zako zote, unatoka na baraka za kipekee. Wakati huu ni wakati wetu na Mungu hako na sisi kuja kuwa wewe. Ukiwa umefika hapa Shinyalu, Kenya iko kwa mikono yako. Sisi tunaomba wewe utusaidie na elimu ya watoto wetu. This is the only tarmac in Shinyalu. Hii tarmac from Kakamega up to where you are is the only tarmac since independence. Na hiyo tarmac mtu ameweka hii samana nami. Naomba ukuje utuwekee hii tarmac mpaka Jamusoloi, mpaka Kakamega, mpaka Kambo wa Mwanza. Mimi sitaki kuchosha wewe. Tumekubaliana hapa Shinyalu, hakuna kura hapa Shinyalu itaenda kwa mtu mwingine. Kura ya Shinyalu yote inaenda kwako wewe Sifuna.
Yule ambaye hatapigiwa kura hatapiga kura hata kidogo, na hatupigi mtu mwingine kura, tunapigia Sifuna na Lisaula Asamule. Asamule, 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 Asamule. Bulashari washabusha, bulashari washabusha. Mubarikiwe sana, mubarikiwe.
Watu wa TV wanasema wajaona Sifuna, weka mkono wa Sifuna juu, weka mkono wa Sifuna juu. Harambee! Harambee! Mimi ndio Butichi, hawa ni wageni. Mheshimiwa Sifuna anaenda mbali, mimi sijawahi shindwa kura. Sifuna, mimi ndio soja wako hapa na ninatafuta kiti cha useneta. Nikisema Sifuna, sema Butichi. Sifuna! Sifuna! Khalwale! Asanteni, Mungu awabariki.
Naomba tu Adrian, naomba tu introduction only, Your Excellency. Only introduction. Only introduction, Your Excellency.
Harambee! Harambee! Nyinyi ni nani? Mimi pia ni Sifuna. Nataka kusema kwa ufupi sana, tangu nizaliwe sijaona mwanasiasa aliyependwa kama Sifuna, Kenya yote, ulimwengu yote. Watu wa Shinyalu tumsaidie apate kura. Asanteni sana.
Shinyalu, kwa heshima kubwa naomba tuondoke, lakini kuna kitu moja tu nilikuwa nimesahau. Kuna mzee wetu mmoja anaitwa Atwoli, alisimama akasema siwezi kuwa rais kwa sababu sina pesa. Nataka niwaonyeshe pesa ambayo tumechukua leo. Unajua tulianza wapi? Tulianzia wapi Khalwale? Tulianzia kule Butere. Tumekuja ndoo hatujataza. Tumekuja mpaka Isulu, tumepewa pesa ya kutembea. Nataka nifanye hivi. Hii ni pesa ya huko Butere na Waisulu huko Ikolomani. Nyinyi mko na kitu mnataka kunipiga? Ndoo yenu iko wapi? Shika hivi. Shika hii, tutaweka pale tukumbushane kwamba tuna deni ya wananchi, si ndio? Nataka nipeane salamu za watu kadhaa ambao tumewatuma shughuli nyingine. Kwanza ni gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo, wako kule Homa Bay wanatupangia kazi, tunaingia huko tarehe 16. Wako pamoja na Mheshimiwa Babu Owino wanatupangia kazi kule, si ndio? Kikosi yetu ni kubwa, tunagawana kazi. Hii ya hapa Kakamega, Khalwale na huyu jamaa anaitwa Lishenga walituambia wanaweza, wanaweza hawawezi, wanaweza hawawezi. Sasa nataka unipatie hii ndoo yenu. Leta hii ndoo, hii ni ya Shinyalu hii. Mnaona ndoo ya Shinyalu? Ala, Shinyalu kunaendaje? Shinyalu kunaendaje? DJ, onyesha Atwoli tunaweza shinda kura na shilingi 10 za wananchi. Hatuhitaji mabilioni ya pesa bwana. Hatuhitaji mabilioni ya pesa. Twende kazi.
Asante, asante kwa pesa. Onyonka. Onyonka.
Ay, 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 ay. Haki walai, ay, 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 ay. Harambee! Mheshimiwa Sifuna, hawa watu wanakupenda bwana. Ay, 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 ay. Mpigie makofi kijana wenu, mpigie makofi kiongozi wetu, mpigie makofi, mpigie makofi kiongozi wetu. My brother, thank you, thank you so much, thank you.
Ay, ay, ay. Mtachunga, Atwoli anaweza kujinyonga. Atwoli anaweza kujinyonga leo usiku. Ay, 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 ay. Thank you, my brother. Thank you, thank you. Asante sana. Asante sana. Ay, ay, ay. Hiyo ndio kazi. Hiyo ndio kazi ya Mwenyezi Mungu. If somebody doesn't see what this is, then they don't know what it is until it hits them. Mheshimiwa Khalwale, ama ni aje? Hii kitu ni sawa. Hii kitu ni sawa. Hii kitu ni sawa. Kenya will change. We are going to change our country, whether they like it or not. Asante. Asante sana. Hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sadaka tu, si harambee, ni sadaka. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Amazing, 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 amazing. Ay, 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 ay. HE ametoka kwa SG, sasa amekuwa HE. Asante, asante sana wananchi, asante sana. This is true love for their leader. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Sifuna. Khalwale, Gavana Khalwale, unaona vile dunia iko bwana. Sasa wananchi, mimi mpigie makofi, mpigie makofi kiongozi. Makofi Mheshimiwa Sifuna, asante. Asante sana. Kuna wageni hapa juu, nitawapa kipaza sauti wajitambulishe, waseme wanatoka wapi, alafu tumalizie. We'll start with ladies.
Mirembe bosi. Inzina ngwa Lorin Nakwea Magosi Mhana Muhimi Khawanga shisoko sha Member of Parliament Ikolomani constituency. Nenjambe mhali mukhuranga khubukula shisoko shenesho. Asanteni.
Harambee! Mimi kwa majina naitwa Wakili Mbaka na practice hapa Kakamega, lakini nasimama kiti ya ubunge huko Nyaribari Chache, huko nilinda mwananchi. Asante sana.